Leo nimewaletea simulizi inayoitwa Najuta Kuoa Wake Wawili. Mtunzi ni Alex Kalinga. Sijui kama umeshawahi kupenda mpaka unaona dunia yote ni rangi ya waridi. Hicho ndicho kilimtokea Juma Hassan, kijana wa Kihonda, Morogoro. Alikuwa fundi wa magari pale stendi kuu, mchapakazi, asiyeamini mambo ya upuuzi kama uchawi wala mizengwe. Miaka yake 28 ilikuwa imejaa ndoto, kujenga nyumba yake, kupata mke mzuri na kulea watoto wake bila shida. Asha alikuja kama bahati ya mvua ya masika. Msichana wa rangi ya mchuzi wa nazi, macho makubwa yanayocheka na tabasam lililoweza kuyeyusha baridi ya mlima. Walikutana dukani kwa Mama Manka, Asha akinunua unga wa sembe, Juma akinunua mafuta ya gari. "Samahani dada, unaweza kunipatia chupa ya pili?" Juma alijaribu kumchekea Asha, sauti yake ikicheza kama mdundo wa ngoma ya asili. Asha alitabasamu tu. Ndiyo ulikuwa mwanzo wa safari yao, safari iliyojawa na mapenzi, vicheko, ndoto na baadaye machozi. Kwa miezi 6 tu, Juma alimwona Asha kuwa ndiye kila kitu. Alimpeleka kwa mama yake na harusi ikapangwa. Wale jamaa wa mitaa walihudhuria kwa mbwembwe, nyama ikichinjwa kama wanandoa wamechaguliwa na malaika. Kila mtu alitamani maisha yao, lakini huwezi jua kesho inaleta nini. Miaka 2 ndani ya ndoa yao, kidonda cha kwanza kilianza kuwasha. Mama yake Juma alianza kumnongoneza maneno. "Mwanangu, unahitaji mwanamke wa pili. Sio vizuri mke mmoja tu, na utajua maana yangu siku moja." Juma alijifanya hasikii. Alimpenda Asha na hakuwa na mpango wa kuongeza mtu mwingine katika nyumba yake ndogo ya vyumba viwili na sebule moja. Lakini shinikizo lilizidi kutoka kwa mama, baba, ndugu, hata baadhi ya marafiki zake waliomwambia, "Unakuwa mwanaume wa kweli ukiweza kuwahudumia wake wawili. Mwanaume mzima anatambulika kwa wake na watoto wake wengi." Juma akajikuta akikubali bila moyo wake kupenda kweli. Ndipo Mwanahawa alipoingia kwenye maisha yake. Kama vile mvua inavyonyesha mchanga mkavu, ndivyo Mwanahawa alivyoingia kwenye maisha ya Juma. Alikuwa mrembo kupindukia, ngozi kama asali ya msitu, macho ya mchozo na tabasamu la kuua wazima. Mwanamke wa familia ya heshima, mwenye nidhamu na kujua mapishi ya kila aina. Juma alipomwona kwa mara ya kwanza, moyo wake ulidunda kwa wasiwasi. Alijua anachofanya sio haki kwa Asha, lakini maneno ya mama yake na mashinikizo ya ndugu yaliendelea kumsukuma. "Mwanangu, Mwanahawa ni wa heshima, ni mwanamke wa kukujengea jina." Ndoa ikafungwa kimya kimya. Hakukuwa na mbwembwe kama za harusi ya kwanza. Watu wa karibu tu walihudhuria, huku Asha akibaki nyumbani akilia kwa siri. Hakukuwa na haja ya kumwambia rasmi, tayari alishasikia fununu mitaani, moyo wake ukipasuka kama chupa iliyotupwa sakafuni. Katika wiki za kwanza, mambo yalionekana shwari. Mwanahawa alijifanya mpole, mcheshi na mtii. Alimchekea Asha, alimsaidia kupika, walikaa wote sebule moja kama dada. Lakini kwa siri, mioyo yao ilikuwa vitani. Kila mmoja alikuwa na ndoto moja tu: kuweka mume peke yake na kumfukuza au kumwangamiza mwenzake. Asha alianza kuona ndoto mbaya. Usiku anaota Mwanahawa anampiga na moto. Mara anaamka asubuhi na maumivu yasiyoelezeka. Mwanahawa naye alianza kuumwa mara kwa mara, akisema Asha amemnyunyizia maji ya uchawi mlangoni. Juma hakuwa anaelewa kitu. Aliona wake zake wakiuguana, wakichunguzana kama paka wawili wa porini, lakini hakujua chanzo ni nini. Lakini kumbe kila mmoja alikuwa ameshamfuata mganga wake. Mashairi ya huzuni, Asha akilia usiku. Wamelia machozi ya damu, nani atakayeona ndani ya giza? Moyo wangu umekatwa vipande, mume wangu si wangu tena. Ewe dunia, kwa nini unanitesa hivi? Siku moja, Juma aliporudi kazini, akakuta nyumba ni kimya kama kaburi. Hakuna mcheko, hakuna harufu ya chakula, hakuna watoto wanacheza. Asha alikuwa amelala kitandani, macho mekundu kwa kilio.
Mwanahawa naye alikuwa jikoni, lakini macho yake yalionyesha chuki iliyofichika. Juma alihisi hewa ni nzito, kama kitu kinabana kooni mwake. "Mbona kimya hivi jamani?" aliuliza kwa sauti ya kujifanya mcheshi. Hakujibiwa. Usiku ule akiwa amelala, aliamka ghafla, mwili wake wote ukiwa mzito kama umefungwa na kamba. Macho yake yalifumbuka kidogo tu, na kile alichokiona kilimfanya akatetemeke kwa hofu. Asha alikuwa amesimama upande wa kushoto wa kitanda, Mwanahawa upande wa kulia, kila mmoja akiwa na kijikopo kidogo mikononi, wakimwangalia kama wanampima. Hakujua ni ndoto au kweli. Alijaribu kupiga kelele, lakini sauti haikutoka. Alizimia. Alipoamka ilikuwa asubuhi, wake zake walikuwa wakicheka chumbani kama hakuna kilichotokea. Ndani ya moyo wake hofu ilianza kumea. Siku zilivyozidi kusonga, maisha ya Juma yaligeuka kuwa ndoto mbaya ya mchana. Kila kitu alichogusa kilikataa kwenda sawa. Gari lake la kazi likaanza kuharibika kila mara. Wateja walipungua kana kwamba walihamishwa kwa nguvu za giza. Mali yake ikaanza kuyeyuka kama barafu kwenye jua la mchana. Watoto wake wawili wa kwanza kutoka kwa Asha walianza kuumwa magonjwa ya ajabu, wakilia usiku bila sababu, wakilia mpaka kupoteza fahamu. Juma alijaribu kila kitu: hospitali, waganga wa kienyeji, hata maombi kanisani. Lakini kila alipofanya jambo, matatizo yalizidi kama maradhi yasiyotibika. Katikati ya hayo yote, wake zake walionekana kama walivyo kawaida, lakini kwa siri walikuwa vitani. Kila mmoja alimwaga dawa kwenye chakula cha mwenzake. Kila mmoja alijificha usiku kuchukua udongo wa kaburi la mtoto mchanga kama walivyoambiwa na waganga wao. Kila mmoja alitamani mwenzake aondoke, afe au afilisike. Juma hakuwa na amani hata ndani ya ngozi yake. Siku moja aliporejea kazini, alikuta nyumba imegeuka uwanja wa mapambano. Sahani zimevunjika, viti vimetupwa ovyo, watoto wanalia kwa hofu. Asha na Mwanahawa walikuwa wanapigana kama simba wawili wenye njaa, wakipiga kelele, wakishikana mashati. "Wewe ni mchawi," Asha alipiga kelele. "Wewe ndiye mchawi mkubwa hapa," Mwanahawa akajibu. Juma alijaribu kuwatuliza, lakini haikusaidia kitu. Katika sekunde chache akajikuta na yeye anasukumwa na kufanywa kama mpira wa michani. Baada ya vurugu, Asha aliondoka kwenda kwa mama yake na watoto wake wawili. Mwanahawa akabaki pekee nyumbani akitabasamu kama mtu aliyeshinda vita. Lakini furaha haikudumu. Siku tatu baadaye, Mwanahawa naye alianza kuumwa, mwili kuvimba, macho kuwa mekundu na akashindwa hata kuamka kitandani. Juma aliyekuwa amebaki mpweke alianguka sakafuni usiku mmoja akilia kama mtoto. Mashairi ya huzuni, Juma akiwa amekata tamaa. Niliota ndoto za furaha, leo naishi kwenye kaburi la mateso. Nilitafuta mapenzi, nikapata sumu. Machozi yangu yamekuwa ziwa la maumivu. Ewe dunia, nifungulie mlango nitoroke. Katika wiki zilizofuata, kila kitu kilivunjika. Biashara ya Juma ikafilisika rasmi. Aliuza gari lake kununua dawa za hospitali, lakini watoto wake hawakupata nafuu. Madeni yalizidi mpaka akaanza kufukuzwa nyumba. Na kama hiyo haitoshi, wake zake wote walimgeuka. Asha alimwambia wazi wazi, sikupendi tena, uliniumiza moyo, Mungu akulipe kwa machozi yangu. Mwanahawa naye aliondoka usiku wa manane bila kusema neno, akiacha nyumba tupu na harufu ya vumbi. Juma alibaki pekee akiwa maskini, mgonjwa na mwenye majuto yaliyomjaa rohoni kama mzigo wa mawe. Siku moja akiwa amekaa kwa jiwe barabarani akifikiria maisha yake, alianza kujiuliza, niliwakosea nini hawa wanawake? Niliwakosea nini dunia? Hii ndiyo thawabu ya kuwa na wake wawili. Wakati mwingine mtu anaweza kusema nimefika mwisho, lakini bado kuna shimo refu mbele yake. Ndivyo ilivyomtokea Juma Hassan. Baada ya kuachwa na wake zake, maisha yake yalizidi kuwa mabaya kama usingizi wa ndoto mbaya usiokoma. Alijaribu kurudi gereji yake pale stendi kuu, lakini wateja hawakumtambua tena. Waliongea kwa sauti za chini nyuma yake. Yule bwana alirogwa na wake zake, ananuka mikosi,
Ukimkaribia nawe utapata balaa. Aliuza kila alichobaki nacho, televisheni, sofa, hata vitanda, kuwalipia watoto wake matibabu hospitali. Lakini watoto wale wawili, kipenzi cha moyo wake, walizidi kudhoofika kama maua yaliyokosa maji. Siku moja, akiwa hospitalini akiwaangalia, alisikiliza daktari akisema kwa sauti ya chini, "Tunaomba uandae moyo wako, watoto wako wako katika hali mbaya sana." Juma aliinama pale kitandani, machozi yakimtiririka bila aibu. Hakujua ni kwa nani alilia, kwa ajili ya makosa yake, kwa ajili ya watoto au kwa ajili ya maisha aliyoyapoteza. Siku zikasonga. Kila siku ilikuwa kama miaka 10. Mara ya mwisho kwenda kwa mama yake kuomba msaada, alimwambia kwa sauti kali, "Tulikuambia tangu zamani usieke wake wawili. Sasa tatizo lako si la familia tena." Akaondoka kwa miguu, kichwa kikiwa kimeinamishwa, dunia yote ikimzonga kama mawingu ya mvua. Usiku mmoja, akiwa amekaa kwenye chumba chake kidogo cha kupanga, huku watoto wakiwa hoi vitandani, Juma aliandika barua kwa karatasi ya shule aliyoinunua kwa shilingi 200. Alianza kuandika kwa mkono unaotetemeka. Barua ya Juma ya majuto. Kwa yeyote atakayekuja kuisoma hii barua, najua siwezi kuendelea tena. Nilifikiri mapenzi ni kitu cha kugawana, kumbe ni vita. Nilifikiri wake wawili wangeniletea furaha, kumbe waliniletea kaburi. Nilitaka kuwa mwanaume wa heshima, kumbe nimekuwa masikini wa mateso. Naomba kila mtu anisamehe. Naomba watoto wangu, kama watapona, wajifunze kitu kimoja. Kamwe, kamwe, kamwe msikubali tamaa iwafanye makosa. Najuta kuoa wake wawili. Najuta kupoteza moyo wangu. Najuta kuamini dunia. Samahani. Baada ya kuandika barua hiyo, akakaa kimya akiwatazama watoto wake waliolala kimya kama malaika wadogo. Kisha kwa sauti ya taratibu akaanza kuimba mashairi kwa sauti ya huzuni. Mashairi ya mwisho, akilia peke yake. Mwanzo niliota ndoto tamu, leo nazikiwa katika kifusi. Mapenzi niliyoyategemea yamekuwa panga la kuniua. Ee Mungu, samahani kwa upumbavu wangu, nisaidie hata nikifa niache funzo. Asubuhi iliyofuata, mpangaji mwenzake alipomtembelea, alimkuta Juma akiwa amekaa kwenye kiti cha mbao, kichwa kikiwa kimeegemea ukutani na mikono yake ikishikilia barua. Alikuwa tayari ameondoka. Roho yake ilikuwa imetulia, amani aliyoikosa duniani alipata kwa mauti. Macho yake yakiwa yamefungwa nusu kama mtu aliyepumzika baada ya safari ndefu ya mateso. Watoto wake walipelekwa kwa mama yao Asha, ambaye sasa alibaki akijuta maisha yake yote kwa yale aliyomfanyia baba yao.
Siku ya mazishi ya Juma, mawingu yalikuwa mazito juu ya anga, kama vile mbingu nayo ilikuwa inalilia msiba huu wa huzuni. Mvua ndogo ilinyesha, ikipiga nyuso za watu kama vikumbo vya maumivu. Msafara wa watu wa mtaani, ndugu wa mbali na marafiki wachache walijitokeza, lakini kwa sura za huzuni, majuto na maswali ya ndani. Waliofika walikuwa si wengi, maana wengi walikuwa tayari wameachana naye enzi aliposhuka chini. Wengine walikuja si kwa heshima, bali kwa kusimulia hadithi za majuto baada ya kifo. Alikuwa kijana mzuri sana Juma, lakini wake wawili walimmaliza. Tamaa ya mtaani imemletea balaa. Kama angesikiliza, leo tungekuwa tunasherehekea mafanikio yake, si kifo chake. Mwili wa Juma uliletwa kwenye jeneza rahisi la mbao za mkaratusi, bila mapambo, bila mbwembwe. Kilikuwa kama chombo cha mzigo, kikiwa na uzito wa dhambi na majuto yaliyokusanywa katika maisha yake yote. Asha alikuwepo pale, akiwa amevaa kitenge cha kawaida, macho yakiwa mekundu kwa kilio.
Watoto wake wawili, waliopona kidogo kwa miujiza ya Mungu, walishika pande mbili za jeneza, macho yao yakiwa yamejaa hofu na huzuni ambayo haielezeki. Mwanahawa hakufika, hakutuma hata salamu. Ilisemekana alishafunga ndoa nyingine mtaani huko mbali, akijaribu kufuta kumbukumbu za maisha aliyovuruga. Wakati wa kuzikwa, mzee mmoja wa mtaa ambaye alikuwa jirani wa Juma enzi za utoto, alisimama mbele ya kaburi akatoa maneno ya mwisho. Ndugu zangu, maisha ni kama shati la haraka. Tukilivalia vibaya, tutatembea tukiwa aibu kwa wote. Huyu Juma alikuwa rafiki yetu, kaka yetu, lakini aliteleza, akashindwa kuangalia mbele. Na sisi leo tunaomboleza, lakini pia tunajifunza. Mtu mmoja, moyo mmoja, mke mmoja. Ndoa si uwanja wa vita. Tamaa ni adui mkubwa kuliko umaskini. Tusirudie makosa haya. Mungu amlaze mahali pema peponi. Watu wote wakasema kwa sauti ya huzuni, Amina. Mvua ilizidi kunyesha, huku udongo mweusi ukimfunika Juma kipande kwa kipande, hadithi yake ikizikwa pamoja na mwili wake. Mashairi ya mazishi, Asha akilia pembeni ya kaburi. Usiku ulikuja mchana, nyota zikazimika angani. Niliamini katika mapenzi, nikapoteza kila kitu. Leo nilia mbele ya kaburi lako, samahani Juma wangu, samahani. Baada ya mazishi, watu waliondoka mmoja baada ya mwingine, wakibaki na mawazo mazito. Juma alikuwa amefariki. Lakini hadithi yake ilibaki mtaani kama fundisho kwa kila kijana aliyepitia pale. Watu walianza kumkumbuka kwa upole. Huyu kijana alikuwa na ndoto kubwa. Mapenzi ya dunia yamemuumiza. Hii iwe fundisho kwetu sote. Walisema mtu akifa, safari haiishi, inabadilika tu. Roho ya Juma iliamka mahali penye giza hafifu, anga la mawingu, sehemu isiyo na kelele wala harufu. Aliinuka taratibu akitazama mikono yake. Hakukuwa na jeraha, hakukuwa na mzigo, lakini moyo wake ulijaa uchungu uliopitiliza. Kule duniani mazishi yake yalishapita, marafiki walimsahau, wake zake waliendelea na maisha yao, watoto wake walikuwa kwa shida na manyanyaso ya dunia, lakini roho ya Juma haikupumzika. Kila usiku aliandamwa na ndoto za mambo aliyoyafanya na makosa aliyoyaruhusu kuyatawala maisha yake. Mara kwa mara roho yake ilishuka mtaani alipokulia, akitembea kwenye vichochoro, akiona vijana waliomfuata, vijana waliokosa mwelekeo, waliovutwa na tamaa na mapenzi ya kijinga. Alitamani kupiga kelele kuwaonya, msikosee kama mimi, msiharibu maisha yenu kwa wanawake wawili, msikimbilie tamaa itakayowateketeza. Lakini sauti yake haikufika kwao. Alibaki kuwa kivuli cha huzuni, akilia kwenye kona za vichochoro vyenye matope. Siku moja, katika moja ya ndoto za kijana mmoja mtaani, Juma alitokea. Uso wake ulikuwa umejaa huzuni, machozi yakitiririka kama mvua ya masika. Kijana huyo aliyeota aliamka usiku wa manane akiwa anatetemeka. Asubuhi yake alisimulia ndoto ile kwa wazee wa mtaa. Wazee waliketi chini na kusema, huo ni ujumbe wa Juma. Mungu ametupa nafasi ya pili. Tuchukue somo, tujenge maisha bora. Mapenzi ya kweli si mashindano ya wake wengi, bali ni heshima ya moyo mmoja kwa mke mmoja. Kuanzia siku hiyo, vijana wengi waliamua kuachana na maisha ya anasa. Walianza kuheshimu ndoa, walitafuta elimu, waliheshimu mapenzi ya kweli, sio mchezo wa tamaa. Juma, hata akiwa kivuli cha huzuni, aliona mabadiliko hayo akiwa kule upande wa pili wa dunia. Na kwa mara ya kwanza tangu afe, aliinua kichwa chake na kutabasamu kidogo, machozi ya furaha yakimdondoka mashavuni. Baada ya mazishi ya baba yao, watoto wa Juma walibaki mayatima wa moyo. Hawakuwa na mama wa kweli wa kuwapenda wala baba wa kuwakinga. Asha, mama yao mzazi, aliwalea kwa shingo upande. Upendo waliokuwa nao kwao ulikuwa baridi kama barafu. Hakukuwa na vicheko, hakukuwa na hadithi za jioni, hakukuwa na kumbatio la faraja.
Mwanahawa yule alishawachana nao siku nyingi, akafuata ndoa mpya ya pesa kule kijijini kwao Kisarawe. Basi watoto wale wawili, Faiza na Hassan, walikulia mtaani, wakikumbatia mateso kama mablanketi ya baridi. Kila asubuhi walitembea kwenda shule kwa miguu iliyojaa vidonda vya kutembea bila viatu vizuri. Macho yao yaliwaambia dunia, hatujapenda lakini hatujakata tamaa. Waliuza karanga, waliuza maji ya baridi mitaani, huku wakiweka pesa kidogo wakijilipia ada ya shule. Watu wa mtaa waliwaonea huruma, walikumbuka. Hawa ni watoto wa Juma Hassan, yule aliyekufa kwa mateso ya ndoa mbovu. Tuwasaidie kidogo. Wanaonekana na heshima kama ya baba yao wakati alipokuwa kijana. Kidogo kidogo walipata msaada wa chakula, nguo na hata ushauri wa maisha kutoka kwa wazee wa mtaa. Faiza alipofika darasa la 6 aliandika insha iliyotikisa shule nzima. Kichwa cha habari kikasema, Najuta tamaa ya wazazi wangu. Katika insha yake aliandika, baba yangu alipotea kwa sababu alifikiri upendo ni wake wawili. Mimi nimejifunza mapenzi ya kweli hayana mshindani. Nitakuwa binti wa heshima, nitapenda mmoja, nitaheshimu mmoja, nitalea familia moja kwa moyo wote. Walimu walilia machozi wakisoma maneno hayo. Hassan naye alikuwa kijana wa kutuliza vurugu mtaani. Wakati vijana wengine wakikimbilia bangi na pombe, Hassan alikuwa na kauli moja kila mara: sitaanguka kama baba yangu. Nitaishi maisha safi, nitatimiza ndoto alizoshindwa kutimiza. Akaanzisha kikundi kidogo cha vijana, Vijana wa Mwanga, kilichofundisha watoto wa mtaani kuhusu elimu, heshima na mapenzi ya kweli. Miaka ilizidi kukatika kama upepo wa kusi. Wakati watoto wa Juma, Faiza na Hassan walikuwa wakijenga maisha yao kwa juhudi na maadili, maisha ya wake waliomuua kiroho Juma yalianza kuyumba kwa kishindo. Asha aliyebaki mtaani alianza kupoteza kila kitu taratibu. Biashara zake ndogondogo za sokoni zilichukuliwa na watu wa madeni. Marafiki walimgeuka. Afya yake ilianza kudhoofika, miguu ilianza kuvimba, macho yake yakaanza kupotea pole pole kama taa ya kiberiti isiyokuwa na mafuta. Usiku mmoja, akiwa kitandani kwenye chumba chake cha udongo, Asha alilia peke yake akiomba rehema. Mungu wangu, nilipenda pesa kuliko ndoa yangu. Nilimuumiza Juma. Leo sina mtu, sina rafiki, sina hata chakula. Mwanahawa naye hakusalimika. Baada ya ndoa nyingine kule Kisarawe, alikutana na mwanamume aliyemdhulumu na kumtelekeza. Alipata watoto wengine wawili, lakini maisha yakawa mateso makubwa zaidi. Alivutwa katika mikataba ya kijinga, akaishia kuuza hata mashamba aliyorithi. Mwishowe akawa ombaomba mjini, akitangatanga na mtoto wake mdogo mkononi, akiomba shilingi 100 au 5 kwa wapita njia. Kila mtu aliyemuona alizungumza chini kwa chini, yule Mwanahawa si ndiye aliyevunja ndoa ya Juma? Sasa maisha yamekuwa mwalimu wake mkubwa. Usiku mmoja, Asha na Mwanahawa walikutana sokoni kwa bahati mbaya. Macho yao yaligongana, si kwa furaha, bali kwa aibu na majuto. Walikumbushana maisha ya zamani kwa ukimya. Hakukuwa na matusi tena wala mashindano. Kila mmoja aliona kwenye macho ya mwenzake kioo cha maumivu yake mwenyewe. Waliketi pembeni ya mtaa, juu ya mawe makavu, wakimwangalia mwezi ukiangaa juu, ukishuhudia kimya cha watu waliokwisha maliza vita, lakini wakabaki na majeraha yasiyotibika. Mashairi ya wake wakongwe, Asha na Mwanahawa wakiimba kimoyomoyo. Tulifanya penzi kuwa vita, tulifanya ndoa kuwa mapambano. Leo tumeachwa na dunia, tumebaki na machozi na hewa. Heri tungependa kwa moyo mmoja, heri tungesamehe na kujifunza. Watu wa mtaa waliona hali yao na kujifunza. Mapenzi ya chuki, tamaa na roho mbaya huishia kuleta hasara ya maisha. Mapenzi yaliyotakiwa kuwajenga yamewaharibu.
Watu waliwapa sadaka, lakini sadaka zenye huruma, si heshima. Maisha yaliwahukumu kimya kimya, na walibeba msalaba huo hadi mwisho wa pumzi zao. Faiza na Hassan walikuja siku moja sokoni. Walipoona mama zao wa zamani wakipanga viungu vya kuomba pesa, walisimama mbele yao kwa sekunde chache. Hakukuwa na maneno, hakukuwa na hasira. Kisha kwa upole Faiza akawapa pesa kidogo, Hassan akawapa mkate wa kutuliza njaa yao. Na bila kusema neno waligeuka na kuondoka, wakibeba mioyo iliyojaa msamaha, si chuki. Kwao walishajifunza, chuki huzaa chuki, msamaha huzaa amani. Baada ya miaka mingi ya giza, uchungu na huzuni, mtaa wa Mbuyuni ulianza kubadilika polepole kama jani la mgomba linavyofunguka taratibu. Kila mtu alikuwa na hadithi ya Juma Hassan moyoni mwake. Watoto walifundishwa, ukioa uwe na mke mmoja, upendo wa kweli hauna mashindano. Vijana waliokulia vichochoroni walijifunza kupitia mateso ya Juma. Walikuwa na akili, walikuwa na hofu ya Mungu, walikuwa na heshima kwa ndoa. Siku moja, Hassan alipokuwa ameajiriwa kama mwalimu mdogo wa shule ya msingi, aliandaa tamasha la mtaa lililoitwa Tamasha la Mapenzi ya Heshima. Wazazi, watoto na hata mabibi na mababu walikusanyika kwenye uwanja wa mtaa. Pazia kubwa lilitundikwa likiwa na maneno makubwa: mapenzi ya kweli ni wito wa moyo mmoja, si vita vya mioyo miwili. Kila mtu alishangilia. Faiza alipewa nafasi ya kusoma shairi lake ambalo lilitokea kuvuma hadi mitaa ya mbali. Faiza alisimama mbele ya umati na kwa sauti tamu ya huzuni na matumaini akatamka, penzi si mkuki wa kugawanya, penzi si uwanja wa kupigania, penzi ni chemchemi ya maisha, maji safi ya roho moja. Tusizalishe chuki kwa hila, tuzalishe kizazi cha heshima.
Watu walilia machozi, wazee waliinama vichwa vyao, wakikumbuka miaka waliopoteza katika ubishi na ugomvi wa ndoa. Kila mmoja alichukua nadhiri mpya: kuoa au kuolewa kwa moyo mmoja, kuwalea watoto kwa upendo usiogawanyika, kutunza familia kama bustani ya amani. Baba mmoja wa mtaa, Mzee Ramadhani, alisimama na kusema, mimi niliona Juma Hassan akiteseka hadi kaburini. Najua uchungu wa wake wawili. Leo nalia kwa furaha kuona kizazi kipya kinasema tunabadilika. Watu walimshangilia, mtaa mzima ukavunjika kwa vigelegele vya matumaini. Mashairi ya mtaa wa Mbuyuni yakisomwa kwenye tamasha. Tulisema kwa machozi, tulisema kwa majuto, sasa tuseme kwa matumaini. Mapenzi ni moyo mmoja, mapenzi ni neema ya Mungu. Hatutapigana tena, tutapendana bila hila. Tangu siku hiyo, Mbuyuni ikajulikana kama mtaa wa mapenzi ya kweli. Hakuna tena harusi za mashindano, hakuna tena wake wawili au wake watatu kwa mashindano ya mali. Kila ndoa ilibarikiwa kwa upendo wa kweli, upendo uliokuwa kama mshumaa wa amani, uking'aa katika giza la dunia.
Miaka ilizidi kukimbia kama upepo wa jangwani. Faiza na Hassan walikuwa kama miti mizuri iliyoota kwenye ardhi iliyomwagiwa machozi na damu ya baba yao. Faiza alipata ufaulu wa hali ya juu kwenye shule ya sekondari. Alisoma kwa bidii hadi akapata ufadhili wa kwenda chuo kikuu nje ya nchi. Alichagua kusomea sheria ya familia ili kusaidia watu waliokuwa wanapitia mateso ya ndoa kama baba yao. Baada ya miaka 4, Faiza alirudi Tanzania akiwa wakili wa heshima, akifungua ofisi ya msaada wa kisheria kwa wanawake na watoto waliodhulumiwa. Kauli mbiu yake kubwa ilisema, sitakubali mwingine apotee kama baba yetu. Hassan naye hakubaki nyuma. Alisoma ualimu wa maendeleo ya jamii. Alifungua kituo kidogo kilichoitwa Kituo cha Mwanga Mpya, mahali ambapo vijana walifundishwa kuhusu maadili ya familia, heshima ya ndoa, umuhimu wa upendo wa kweli, hatari za tamaa ya mali katika mapenzi. Siku ya uzinduzi wa kituo hicho, Hassan alizungumza kwa sauti iliyojaa hisia kali.
Baba yetu alikufa na majuto, sisi tunaishi na matumaini. Tutaendeleza urithi wake wa heshima na kusameheana. Watu walimshangilia, vilio vya furaha vilisikika kote. Faiza alipata mume mmoja, Hamisi, kijana wa maadili aliyemwahidi, nitakupenda wewe tu, kwa moyo mmoja, kwa maisha yetu yote. Harusi yao ilikuwa ndogo, ya heshima, bila mashindano wala mbwembwe za kijinga. Kila mtu alilia kwa furaha, wakiona ndoto ya Juma ikitimia kupitia watoto wake. Hassan naye alimuoa Halima, msichana aliyempenda kwa miaka mingi. Wakaweka kiapo mbele ya mtaa wote: tutapenda kwa kweli, tutalea kwa heshima, tutakataa chuki na mashindano ya dunia. Na huu ndio mwisho wa simulizi inayoitwa Najuta Kuoa Wake Wawili.